Mimi kama mchungaji ninao wajibu wa kujua tunakopaswa kwenda, na ninapopata uhakika wa tunakokwenda ni wajibu wangu kukuambia wewe wapi tunaenda. Kwa hiyo katika mwaka huu wa 2021 tunao ujumbe unaitwa Making All Things New, kuyafanya yote kuwa mapya. Nisaidieni kusema amen. Kuyafanya yote kuwa mapya. Nisaidie tuseme kwa sauti ya juu kabisa, kuyafanya yote kuwa mapya. Tunaweza kufanya vizuri kuliko hiyo. Tuseme tena, kuyafanya yote kuwa mapya. Turudie sasa kwa Kiingereza, making all things new. Again, nitikieni amen. Kuyafanya mambo yote, sio mawili, kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Kwa nini mambo yote kuwa mapya? Katika vitu nitakavyokuwa nikizungumza tutakuwa tunajibu swali hilo ya kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Angalia maandiko yafuatayo. Haya yatakuwa maandiko yetu kwa hizi wiki mbili. Yataongezeka mengine, lakini haya ndio maandiko yetu ya msingi. Utanisaidia, tutasoma pamoja. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 5, Isaya 65:17, mtu wa tatu, Isaya 66:22, Isaya 66:22 na mtu wa nne Isaya 43:18 mpaka 19. Mtu wa kwanza aliyefika nisaidie tusome chap chap tafadhali. Tunaanza na Ufunuo Yohana 21 mstari wa 5, Isaya 65:17, Isaya 66:22 na Isaya 43:18 na 19. Kama umefika tafadhali, ukisimama mwenye microphone atakuona. Ukisimama mwenye mic atakuona. Okay, asante sana.
Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Hallelujah. Hallelujah. Andiko zuri. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote. Anayafanya mangapi? Tuseme kwa sauti, yanafanyika mangapi? Yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Maana yake hayabadiliki. Isaya 65:17. Isaya 65:17.
Isaya 65:17. Isaya 65:17 inasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Amen.
Mambo ya kwanza hayatakumbukwa na wala hayataingia moyoni. Thank you. Mimi naumba mbingu mpya na naumba nchi mpya. Isaya 66:22. Isaya 66:22.
Amina, nitasoma. Isaya 66:22 nasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Thank you very much. Asante sana. Natamani uyasikilize vizuri haya maandiko. Natamani uyasikilize vizuri, na nitaomba ninapoendelea kufundisha mtakuwa mnayaandika yote yasomeke pale juu. Andiko la mwisho ni Isaya 43:18 19.
Amina. Isaya 43:18 19 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipukaje? Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Amen.
Baba, tunalibariki sana neno lako katika wakati huu mwema. Asante kwa kutuhudumia na asante kwa kusema na mioyo yetu. Karibu tena wakati mwema huu Bwana, uzungumze na mioyo yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya upya wa kila kinachofanyika katikati ya maisha yetu. Katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Saidia kusema kwa sauti ya juu, amen. Kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Maneno haya ni maneno ambayo Isaya ametumwa na Bwana kusema. Analiambia taifa la Israeli, taifa ambalo limekaa utumwani kwa zaidi ya miaka 70. Isaya anapewa ujumbe na Bwana awapelekee wana wa Israeli. Anapopeleka ujumbe, anapeleka ujumbe kwa watu ambao hawakuwa na matumaini hata kidogo. Watu waliokaa utumwani, watu waliozoea kuteswa. Punguza kidogo hai. Watu ambao hawajui. Naomba nikupe sifa kama 3-4 za mtumwa. Mtu ukiwa utumwani, mtumwa yeyote hana uhuru. Mtumwa yeyote hana bajeti. Mtumwa yeyote hapumziki kazi. Mtumwa yeyote hachagui kazi ya kufanya. Mtumwa yeyote hana likizo. Hakuna mtumwa anaweza akajiambia leo siendi kazini nimechoka, haiwezekani. Hakuna mtumwa anaweza akasema leo sili dagaa na kula pilau, haiwezekani. Anakula alichopewa na bwana wake. Mtumwa yeyote hawezi kufika mahali akasema mke wangu njoo, mume wangu njoo, tukae tutengeneze bajeti ya miezi miwili ijayo. Haitakaitokee. Kwa nini? Hana fedha yake. Ana fedha ya bwana wake ambayo iko mfukoni kwa bwana wake, haiko mfukoni mwake yeye. Na kwa sababu hiyo, yoyote ayafanyayo ni kwa mujibu wa bosi anachoongea. Hawa wapendwa wamekaa utumwani kwa miaka 70. Wameusahau uhuru wao. Hawakumbuki tena ya kwamba waliwahi kuwa huru, hawakumbuki. Ujumbe unaletwa kupitia Isaya. Bwana anawaambia, tazama, msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msiyatafakari mambo yaliyopita. Mimi Bwana niko tayari kufanya jambo jipya, nalo litachipuka. Je, hamtalijua? Kumbe akifanya anaruhusu tulione na anaruhusu tulijue. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Bwana hafanyi kwa siri, anafanya kwa wazi. Maana yake anafanya mbele ya macho yetu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, maana mmehama kwenye utumwa, sasa ninyi ni marafiki zangu. Nisaidie kusema amen. Kisha anafafanua, anasema mtumwa hajui afanyalo bwana wake. Maanake you are not, ninyi sio watumwa. Niitikieni amen. Haya maneno yote tuliyosoma kutoka kitabu cha Isaya yanazungumza juu ya taifa la Israeli. Lakini tumesoma andiko la kwanza la kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Maandiko yanasema, huyo anasema ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Anasema yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Kanisa niitikieni amen. Hivi chochote kinachofanywa upya lazima kina sifa zifuatazo. Kwanza, kimechakaa, ndio maana kinafanywa upya. Pili, kimechoka. Ndio maana kinafanywa upya, maana kimechoka. Tatu, kimefubaa.
Haking'ai tena. Haking'ai tena. Tunapovaa nguo zikichafuka hatuzirudii. Lazima zifuliwe kwanza, zinyooshwe ili zirejee upya, zirudi mwilini. Ukitembea na gari siku mbili tatu, wiki, linachafuka. Wakati mwingine mpaka watoto mtaani wanatuandikia, tafadhali nioshe. Maana yake limechafuka, limechakaa, haling'ai tena. Katika kuchakaa kule anahitajika msafishaji. Kanisa semeni amen. Natamani amina nzuri zaidi ya hiyo. Sikiliza vizuri sana. Lakini sifa nyingine, kinachofanya upya kimezeeka. Ukisoma historia ya kunguru, ya tai, samahani, utashangaa tai anakuwa, anafikisha umri wa utu uzima wake, anazeeka akiwa na miaka 40. Akifikisha miaka 40 anajitenga, anaenda mahali anakaa kwenye kiota, anatumia muda wa kutosha usiopungua siku 30, anajichubua manyoya yanatoka yote, anajiondoa kucha zinatoka zote, anabaki kama aliyezaliwa bila manyoya. Kwa nini? Manyoya ya zamani yenye miaka 40 yamechakaa, hayafai kuruka tena. Niitikieni amen. Semeni amina. Hayafai kuruka tena, kucha zote zinaondoka, maana haziwezi kumsaidia kupanda miti. Anakaa pale anasubiri kucha mpya ziote, mbawa mpya ziote, manyoya mapya yatokee. Nisaidieni kusema amen. Kisha anajikagua, anagundua tayari ameota mbawa, tayari kucha zimerejea. Anasema niko tayari kuruka tena. Kanisa niitikieni amen. Mbawa za zamani zilichakaa, zimeota mbawa mpya. Nisikilizeni kidogo. Naongea mambo mawili makubwa sana ya msingi ambayo natamani uyaelewe. Ninazungumza vitu viwili. Ninauzungumza unabii wenye double fulfillment. Nazungumza unabii unaotimizwa mara mbili. Nataka unielewe usije ukachanganyikiwa na ujumbe wangu. Nazungumza ujumbe wa kinabii unaotimizwa mara mbili. Kuna ujumbe mkubwa hapa ambao Yesu anasema, tazama ninayafanya yote kuwa mapya. Kwa nini anayafanya yote kuwa mapya? Naomba nianzie mstari wa 4. Mstari wa 4 wa sura ya 21 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Anasema sura ya mstari wa 4, anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mstari wa 5, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Huu ni ujumbe utakaotokea mara baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mbingu na nchi zitakusanywa, zitatupwa motoni. Watenda dhambi watatupwa motoni. Bahari haitakuwepo tena, milima itaondolewa, kila unachokiona kitaondolewa. Kisha Bwana anasema atafanya mbingu mpya na nchi mpya. Na kisha anapofanya hayo, atafuta kila chozi kwenye macho yetu. Ataondoa huzuni, ataondoa maumivu, ataondoa mauti, ataondoa vilio. Saidieni kusema amen. Kabla hatujaenda kwenye mwisho huo, kwenye fulfillment ya mwisho, iko fulfillment ya kwanza ambayo ni mimi na wewe tunakaa katika ulimwengu huu. Hakuna asiyejua mwaka 2020 machozi yametutoka. Tumelia. Tumelia. Tumelia sana. Hatukujua utakuwa hivi. Hatukuelewa. Tulisikia China kuna tatizo limetokea, tuliamini ni la Wachina, likaendelea kusogea, likaendelea kusogea, likaendelea kusogea. Wakatuambia sio China tena, mashariki ya mbali yote tayari. Wakatuambia na Ulaya tayari, wakatuambia na Amerika tayari, Amerika zote mbili, kusini na kaskazini tayari. Bado tuliamini haituhusu. Ikasogea, wakasema Afrika kuna nchi mbili, tuliamini iko mbali. Ikaja kwetu, wakatuambia kuna ugonjwa unaitwa COVID-19, corona. Hakuna aliyewahi kudhani jambo la namna hiyo linaweza likatokea. Nataka nikuhakikishie, kwa mara ya kwanza niliwahi kuhubiri nikiwa nimefunga mdomo na pua. Unao wahubiri wamefunga mdomo na pua. Hatuimbi vizuri, hatuchezi vizuri, hatuna uhuru, hatukutani tena. Hekima ya Mungu ikapita kwa kiongozi wetu. Kumbuka siku moja nilikuwa madhabahuni ninahubiri. Nikasema ninatamani siku moja rais wetu atangaze siku za kufunga na kuomba, tutokomeze hili tatizo. Wakatuambia nchi yetu haina vifaa vya kutosha. Haina vifaa vya kutosha. Mashine za kuwasaidia watu kupumua hazizidi 100, na sisi tuko zaidi ya watu milioni 50. Hospitali zenye uwezo wa kuakomodate wagonjwa wa aina hiyo hazizidi kadhaa, na zimetengwa vituo maalum. Hekima ya Mungu ikapita kwa president. Akasema hatutakula, hatutakunywa, tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Tafsiri yake ni kama alituambia hivi, jamani, hatuna madawa ya kutosha, hatuna hospitali za kutosha, hatuna wataalamu wa kutosha, tunaye mmoja anayetosha dhidi ya hayo yote. Kwa hiyo akatuambia, akaikimbiza nchi, akaikimbiza msalabani, akatuambia twendeni, maana wataalamu wanasema kama huwezi kupigana kimbia. Tukakimbia wote msalabani. Viwango vya maombi vikapanda makanisani. Watu wakazidisha mifungo, watu wakanena kwa lugha, watu wakaomba, watu wakafunga, watu wakamtafuta Bwana. Bwana akasikia dua yetu. Nisaidieni kusema amen. Niko hapa kutangaza mwaka huu ulitosha kuchakaa. Mwaka huu ulitosha kuchakaa, semeni amen. Ulitosha kuzeeka, nisaidieni kusema amen. Ni kweli tunajisikia vibaya, kuna ambavyo tungetamani tuwe navyo leo, ikiwa ni pamoja na wapendwa wetu wengine, lakini Bwana aliruhusu hayo yaliyotokea yatokee. Bwana anafanya mambo yote kuwa mapya mwaka 2021 katika jina la Yesu aliye hai. Natamani nisikie amina kubwa kwa Bwana Yesu. Bwana anatuondolea machozi tena, semeni amen. Tunapoendelea kumtumikia anatuondolea hizo huzuni. Natamani amina kubwa na nzuri kwa Bwana Yesu. Na sisi tunataka tumwambie Bwana, tuko tayari kutembea pamoja na wewe. Tutasafiri pamoja na wewe. Unapoyafanya mambo yote kuwa mapya, tunatembea pamoja na wewe katika upya huo. Kanisa, nisaidieni kusema amen. Kwa hiyo kutakuwa na upya kwenye uimbaji wetu, kutakuwa na upya kwenye mahubiri yetu, kutakuwa na upya kwenye uinjilisti wetu. Nisaidieni kusema amen. Kama ambavyo tayari tunauona upya kwenye watoto wetu, watatumika na watafanya makubwa zaidi ya haya. Nisaidieni kusema amina kubwa kwa Yesu. Isaya 43 imetuambia msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msiyatafakari yaliyopita. Do not remember the former things or ponder the things of the past. Bwana anatutaka tusiyakumbuke ya zamani, tuangalie mbele ambako yeye anataka twende. Kanisa, nisaidieni kusema amen. Hakuna lolote ambalo liliruhusiwa kuja kwetu ambalo kwake lilikuwa surprise. Hakuna. Na kwa kuwa alijua atatuleta katika umbali huu. Na akitufikisha kwenye umbali huu, ana safari nyingine kubwa anayotupeleka. Maombi yangu ni haya: tunapoendelea kujifunza, tunapoendelea kumwamini huyu Bwana, tunapoendelea kuingia kwenye mwaka huu wenye nguvu nyingine mpya ya tofauti, Bwana anipe neema mimi na Bwana akupe neema wewe wa kutoyakumbuka yaliyopita katika jina la Yesu. Narudia, labda hujanielewa. Bwana anipe neema mimi na Bwana akupe neema wewe wa kutoyakumbuka yaliyopita katika jina la Yesu aliye hai. Yuko tayari kufanya jambo jipya. Anafanya jambo hilo jipya na mimi binafsi na wewe binafsi. Anafanya jambo hilo jipya na familia yako. Anafanya jambo hilo jipya na ndoa yako. Na ngoja niwaambie kitu. Dakika chache zinasalia sasa kuingia mwaka mpya. Naomba mnisikilize vijana wangu wazuri. Vijana wote mlioko hapa ndani nisikilizeni. Hakuna rangi ya mwaka 2020 na hakuna rangi ya mwaka 2021. Kwamba tumeimaliza rangi ya blue, sasa inakuja rangi ya kijani. Kinachobadilika ni namba. Maisha yanabaki yale yale. Kati ya vitu ninavyotaka uvijue katika mwaka huu, nitakutaka ufanye kazi kwa bidii ili kuyabadilisha yaliyoshindikana zamani. Nitikieni amen. Kuna mambo hayana miujiza. Kuna mambo yananitaka mimi niingie nifanye kazi. Kuna miujiza inabidi niifanye mimi, sio aifanye Bwana. Wakati mimi namngoja Bwana atende na Bwana ananisubiri nianze. Nisikilizeni vizuri sana. Na ndio maana nataka nitakuwa na siku 3 na vijana wote. Na wakati nafundisha vijana hao nitakuwa nafundisha kanisa zima. Nitakayokuwa nayazungumza kwa kanisa zima, maana ninyi pamoja na mimi ni walezi wa vijana wetu. Natamani amina nzuri. 3 days. Jumatano, Alhamis na Ijumaa wiki ijayo. Nataka tuanze vizuri mwaka. Nataka vijana mjue, ukikaa hakuna fedha itakuja. Ukikaa hakuna mahari itakuja. Ukikaa chumba hakijilipi. Ukikaa suti haijileti. Tutaomba, tutafunga, tutafanya kazi kwa jina la Yesu. Ubarikiwe kwamba umemaliza degree ya kwanza. Nataka nione degree ya kwanza inafanya kazi. Umetembea na bahasha inatosha. Leo vuki na bahasha. Unavuka na plani mpya kwa jina la Yesu. Ikikulazimu kuosha magari, nitakusaidia kununua ndoo. Nitakupa ndoo za kuanzia mtaji. Nitakupa ndoo, nitakupa sabuni. Tafuta kiwanja, nitakuja kuwa mdhamini wako. Anza kuosha magari na uyaoshe kama mwenye degree ya kwanza. Na uyaoshe kama kijana wa form 6. Na uyaoshe kama kijana wa form 4. Osha yang'ae. Niitikieni amina nzuri kwa Yesu. Hauna mtaji, nitakupa hela ununue sindano na nyuzi, shona viatu. Nitakupa bench, nitakununulia mbao. Nitakutengenezea mahali pa kushonea viatu. Nitakununulia brush na dawa za kuanzia mtaji. Na nitawatia moyo washirika, sisi tuwe wateja wako namba 1. Hatutaikopa kazi yako, tutakulipa. Wewe unayeosha gari, tutakuja tutaosha magari kwako na tutalipa. Wewe wa viatu, tutakuja kwako, tutasafisha viatu, tutalipa. Lakini ving'ae kama mwenye digrii ya kwanza. Na ung'ae na wewe. Mambo yote yanakuwa mapya kwa jina la Yesu. Nasema mambo yote yanakuwa mapya kwa jina la Yesu. Wewe uliyeajiriwa, nataka uamke mapema, nenda kazini mapema. Sitaki visingizio. Bosi ananichukia. Hakuchukii, unachelewa. Fanya haraka, wahi kazini. Fika kwa wakati, ondoka kwa wakati. Na sio vibaya, siku una nafasi, ongeza muda. Nenda extra mile kazini kwako, Ili siku wanamtafuta mtu wa kumuongeza mshahara, jina lako liwe la kwanza mezani. Nimechoka zile kesi, vijana wa kirokole wavivu wavivu. Napiga marufuku roho hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Sitaki kuona mtu anarubaruba bila mtaji, bila kazi. Sitaki, sitaki, na maanisha sitaki. Mnataka kunifanya nianze kuwa mkali sasa hivi wakati nasubiri nianze kuwa mkali Jumatano. Sitaki. Kuna vitu hatuombani. Huwezi kuniomba sadaka. Nikikupa sadaka maana yake umenisaidia mimi kutoa. Yaani nikikupa sadaka, nenda kaa mahali, angalia magogo, chonga stuli, tuwekee stuli, tuje tufanye test. Tukae kwenye stuli, tuipime. Na ukiona hujapata hela, leta stuli kanisani. Ninapokunywa chai pale ofisini, nitaweka juu ya stuli ya kijana wangu. Na nitamwambia Bwana, stuli hii ni mtaji wa kijana wangu, mbariki. Nisaidie kusema amen. Nazungumza kuyafanya mambo yote. Ni pamoja na ufahamu wako. Nisaidie kuweka hapa kidole, weka hivi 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 hivi. Mwambie Bwana, sema kwa sauti, Bwana, fanya upya akili yangu. Sema kwa sauti, Bwana, nipe mawazo mapya. Sema kwa sauti, Bwana, nipe mbinu mpya. Sema kwa sauti, Bwana, nikutanishe na watu sahihi. Sema kwa sauti, Bwana, nataka kuanza upya. Nayafanya yote kuwa mapya. Nayafanya yote kuwa mapya. Na katika upya huu natembea na wewe. Nitafanya unavyotaka. Nitafanya unavyotaka. Nitafuata maelekezo na nitajitahidi kwa sehemu yangu. Wewe nisaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sema kwa sauti amen. Natimiza wajibu wangu kuongea na wewe mambo haya. Nataka uyachukue, kaanze kazi. Nataka uanze kazi. Unafanya kazi nyumbani kwa mtu, fanya vizuri. Acha kisirani. Acha kisirani. Tunaanza upya kila kitu. Kanisa niitikieni amen. Vijana wa kiume nataka muwe wanaume, sio wavulana. Kunioteshea ndevu haitoshi. Nataka kazi ziendane na hizo ndevu. Nataka kazi. Na maanisha nataka kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Fanyeni kazi. Kama ni kusweti, sweti. Maandiko yametuambia tutakula kwa jasho. Kama unapaswa kusweti, sweti ili ufanye kazi, hela ipatikane, endelea na maisha. Tunafanya mambo yote kuwa mapya. Tukija hapa wakati wa praise, tunasifu wote. Tuna sweti wote, semeni amen. Ukienda kazini fanya kwa bidii, ukija ibadani abudu kwa bidii. Semeni amen. Semeni amina. Inawezekana maisha yakabadilika mwaka huu. Nasema inawezekana maisha yetu yakabadilika mwaka huu. Inawezekana sadaka yako ikabadilika mwaka huu. Inawezekana fungu lako la 10 likabadilika mwaka huu. Inawezekana mwaka huu ukalipa mahari na kuoa kabisa mwaka huu. Inawezekana mwaka huu ukaolewa kabisa kwa jina la Yesu. Bwana anataka tubadilishe mambo yetu yote. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Semeni amina. Na usione aibu, tuambie unachofanya. Una biashara ya genge ya chakula, tuambie unapikia wapi. Tuna washirika Dar es Salaam nzima hii mpaka Gongo la Mboto. Nitawatia moyo washirika wa Gongo la Mboto wanakopikia chakula wale kwako. Na ukipike kiive. Pika chakula kiive, osha vyombo viondoke harufu ya sabuni. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Kila unachofanya kifanye vizuri. Yaani baada ya maombi haya ya leo, Nataka ukajikague. Nenda kasimame chumbani kwako, nyumbani kwako, mahali pako pa kazi, popote. Iambie akili yako, jiite kwa jina Timo, mwaka 2021 mambo yote yanafanywa kwa upya. Uliyekuwa unachelewa ibada, ishia leo. Yaani hauhami na kuchelewa ibada. Ishia leo. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Nasema ishia leo, semeni amen. Tunayafanya mambo yote kuwa mapya. Naomba nizungumze mambo mawili yafuatayo, nimalizie hapo. Mungu anapotoa maelekezo haya kwa wana wa Israeli, alikuwa anatoa maelekezo ambayo yeye mwenyewe anakiri, anasema mimi Bwana, maneno haya ni amini na kweli. Maana yake yatakuwa kama nilivyosema. Nitikieni amen. Mungu akiahidi jambo huwa haahidi alafu akaanza kusumbuka itakuwaje. Anaahidi alichonacho mkononi. Akishatoa ahadi ananingoja mimi na wewe kutembea ndani ya ile ahadi ili kuipokea ahadi yetu. Kwa hiyo yako maelekezo na vigezo ambavyo lazima mimi na wewe tuvifanye ili tupokee anachokitaka. Nisaidie kusema amina kubwa kwa Yesu. Na ndio maana amesema atakubariki, amemaliza, anasubiri ufanye kazi alete baraka. Na ndio maana natamani ikiwa ni kazi ifanye kazi kwa bidii ili baraka ikija isionekane imekuja baraka kwa mtu asiyehusika. Katikati ya somo hili nitakufundisha watu wanne wa msingi ambao unatakiwa ukutane nao mwaka 2021. Watu wanne wa msingi unaotakiwa kukutana nao mwaka 2021. Wakati mwingine baraka zetu zimebebwa na watu. Na ndio maana unatakiwa kuwaheshimu watu wote. Narudia, waheshimu watu wote. Kwa nini? Ziko nyakati unamhitaji mtu ili ufike Bwana anakotaka kukupeleka. Na ziko nyakati unaweza ukafunga na kuomba kuhitaji mtu. Baba nikutanishe na fulani. Utahitaji mtu mwingine katikati kukukutanisha na huyo unayemuombea. Una struggle kumtafuta mtu lakini huwezi ukampata, anahitajika mwingine tena katikati. Nitakueleza watu wanne ni wa aina gani tunavyoendelea na somo hili. Jumatano, Alhamis na Ijumaa tunajifunza kitu kinaitwa Youth with Destiny, kijana na mustakabali. Katika siku hizo tatu ni siku za ibada, ninazitumia kuzungumza na vijana na kanisa zima. Kanisa niitikieni amen. Kuna rafiki yako unamfahamu, mwambie tuanze mwaka kwa nguvu, tutembee sawa sawa, niitikieni amen. Lakini pia nikupe na masharti na vigezo. Wewe unajiandaa kuoa, nikupe masharti. Unajiandaa kuolewa, nikupe masharti. Ujue unaoaje, unaolewaje. Nisaidie kusema amina kubwa kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu wakati anasema alikuwa anajua anaongea lugha mbili na hawa watu. Jambo la kwanza alilokuwa anazungumza nao, alijua atawatoa utumwani na kuwarejesha kwenye nchi yao ya ahadi. Anaposema nitafanya jambo jipya, maana yake mtatoka utumwani, mtarejea nyumbani. Wameyazoea maisha ya utumwani, wamekaa utumwani mpaka wamejiona ni wenyeji wa utumwani, mpaka wamezoea maisha ya kule, wamesahau nyumbani kwao. Ahadi hii na unabii huu unapokuja, tafsiri yake ni kwamba wakati unakuja nitawatoa hapa, nitawarudisha nyumbani kwenu. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Semeni amina kubwa kwa Yesu. Lakini neno la pili ilikuwa ni habari ya Yerusalemu mpya, nchi mpya ambayo ndani yake hakuna chochote kilicho kinyonge kinachoweza kuingia. Nimefafanua mwanzoni nikakwambia ndani ya nchi hiyo mpya, ndani ya mji huo mpya hakutakuwa na machozi tena, hakuna vifo kwa maana ya misiba, hakuna huzuni, hakuna maumivu. Kwa nini? Mambo yote yamefanywa kuwa mapya. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Lakini jambo la tatu, Jambo la tatu na la mwisho kwenye eneo hilo, hii ilikuwa ni picha ya kwamba katika upya ninaoufanya nitawatoa utumwani, nitawarudisha nyumbani. Hii ni picha tu ya kwamba iko siku nitawachukua kutoka kwenye utumwa wa maisha haya kurudi nyumbani kwenye uzima wa milele. Wote tuko hapa duniani, lakini tunajua siku moja tutarudi nyumbani. Zaidi ni kusema amen. Na ndio maana unapoishi hapa, ishi kwa akili timamu ukijua hapa sio mji udumuo. Hapa sio nyumbani kwenu. Kanisa niitikieni amen. Iko siku tutaondoka hapa, tutarudi nyumbani. Swali ni hili, katika huo mji mpya unaotengenezwa ambamo ndani yake kutakuwa hakuna machozi, hakuna maumivu, hakuna dhambi, hakuna mauti, hakuna huzuni. Yeye mwenyewe anasema mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu. Maana yake maisha ya Immanueli, Mungu pamoja nasi, yataonekana pale katika utimilifu wake. Katika mji huo, je, wewe utakuwemo? Hilo ndio swali kubwa la kujiuliza. Wewe utakuwepo? Na kama hautakuwepo, unapewa shauri la kufanya maamuzi leo ili kuitengeneza hiyo kesho ya Yerusalemu mpya, mji mpya pamoja na Bwana. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Ni maombi yangu jioni ya leo na usiku wa leo, Bwana akupe neema ya kuikata tiketi ya kujiandaa kwa ajili ya mji mpya na Yerusalemu mpya. Nitikieni amen. Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana akuvushe mwaka huu, akuondoe kwenye mwaka huu bila maumivu yaliyokuzoea kwenye mwili wako. Mateso yaliyozoea kwenye mwili wako yaondoke leo. Naomba tusimame.